إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، إن وصية الله للأولين والآخرين هي تقواه سبحانه وتعالى. قال الله تعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، إخوة الإيمان، لقاؤنا اليوم بمشيئة الله سبحانه وتعالى مع أسباب ظهور الأمراض والابتلاءات في الأمم. إن ظهور الأمراض والابتلاءات في الأمم هو نوع من العقوبة التي يضرب الله عز وجل بها الناس، وذلك إذا كثر فيهم الفساد والمعاصي. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون الذين يظهرون الفواحش ويعلنونها إن ذلك لفاحشة. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameharamisha maovu na machafu mbalimbali, na miongoni mwa asbabe ambazo kwamba zinapelekea kudhihiri magonjwa ya hatari na balaa mbalimbali katika umma huu wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna sababu moja au mbili zinazopelekea kupata mitihani kama hiyo na magonjwa kama hayo. Leo ikhwatal iman, tutazungumzia sababu tano ambazo zinapelekea kupata mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile sababu ambazo zitapelekea kupatikana kwa maradhi ambayo hayakupatikana katika umma kwa watu waliopita. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi mbalimbali amezungumzia suala kama hili. Moja katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni pale aliposema khamsun bi khamsin, kuna mambo matano yakipatikana basi kuna matokeo matano ambayo yanapatikana kwa sababu ya kupatikana mambo kama hayo. Na katika hadithi iliyopokewa na Ibn Majah wa Tabarani wal Hakim fi mustadrakihi min hadith Ibn Umar radiyallahu anhuma, katika hadithi iliyopokewa na Tabarani na Ibn Majah na Hakim katika kitabu chake, hadithi ya Ibn Umar radiyallahu anhuma, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawahutubia Muhajirin akiwaambia: Ya ma'shara almuhajirin khisalun khamsun idha ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤنة وجور السلطان ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله صلى الله عليه وسلم إلا سلط الله عليهم عدوهم من غيرهم فأخذوا بعض ما كان في أيديهم وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله عز وجل ويتخيروا فيما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. إخوة الإيمان, hadithi hii tukufu adhim, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatutahadharisha na kutahadharisha umma wake, na huku anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anataka hifadhi, akisema wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Japokuwa khitabi ilikuwa inaelekea kwa muhajirin, lakini ibra ya matahadharisho haya ni kwa umma wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anawaambia muhajirin, mambo haya matano yatakapotokea, na jihifadhi na kujilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yasije mambo haya mukayapata. Yani akiwahutubia muhajirin, akiwaambiwa maswahaba wakati ule, a'udhu billahi an tudrikuhunna, na anapoleta isti'adha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akimwomba Mwenyezi Mungu hifadhi na kutegemea ngao ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya mambo ambayo wanaokuja ni mabaya na ni machafu, na anaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtihani huu maswahaba wake muhajirina wasije wakayaona. Lakini ikhwatal iman, ikiwa tahdhir kama ile ilianza kutajwa na mtume wakati wa muhajirin, wakati wa maswahaba matakatifu, basi tahdhiri kama hii inatuhusu sisi sana umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zama zetu hizi za mwisho, zama ambazo ameshiria Mtume Muhammad haya matano ambayo yeye alikuwa anaogopea kwa maswahaba zake, ndio wakati wetu yamekithiri, yamepatikana kwa wingi sana, na yangali yanazidi kuendelea, yangali yanazidi kutangazwa hapa na pale katika mitandao, katika mujtamaa mbalimbali, mpaka izoeleke kwa wanadamu kuwa haya ni mambo ya kawaida, ni mambo yashapitwa na wakati. Jana tuliona kubwa zaidi, juzi tuliona baya zaidi, hili linaloonekana sasa si chochote, ili tuzoee yale maovu na munkarati mbalimbali, lakini natija yake ni kubwa sana kama alivyoshiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, ikhwatal iman, Mtume anasema lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu, haitodhihiri uchafu, uovu kwa umma Jambo lile isipokuwa linaleta natija mbaya sana. Mtume akasema na jambo hili hata yu'linu biha, ikawa linasambazwa na kutangazwa, basi natija yake illa fasha fihi taun, magonjwa ya taun, maradhi ya taun yatakuwa ni yenye kuenea katika ardhi, wal auja'u, na maradhi mengineo ya hatari, allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, maradhi ambayo hayakupatikana kwa watu waliopita. Taun, maradhi ya hatari, ni waba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha katika hadithi, munaposikia katika kijiji fulani chochote kumeingia maradhi ya taun, basi hamuna ruhusa kuingia. Na ikiwa yuko ndani ya kijiji kama hiko, huna ruhusa ya kutoka kwenda sehemu nyingine ukaambukiza. Ni magonjwa hatari. Na aujaa zingine ambazo ni hatari ni kama tunavyojua maradhi ya AIDS, ya ukimwi, maradhi mbalimbali ya hatari ambayo yanasababishwa na fawahish, machafu. Kuna munkar na fawahish, ikhwatal iman. Munkar sheria ishaeleza ni jambo ambalo limekuwa limejificha kwa watu, sheria ikabainisha hili ni munkar, achana nao. Lakini fawahish ni uovu ulio wazi, kila mtu anapoona, anaposikia, anaona hili ni chafu, ni baya. Mambo kama hayo yanapodhihiri na yakawa yanasambazwa na kutangazwa, natija yake ni hii aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuenea maradhi ya taun na vile vile kuenea maradhi ya hatari, maradhi ambayo hayakupatikana kwa umma uliopita. Tutakuja kueleza kwa tafsili maneno haya. Jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema walam yanqusu almikyala walmizana, na wale ambao wana tabia ya kupunguza vipimo wakati wanaponunua wanataka wao wazidishiwe, lakini wao wanapouzia wenzao wao wanapunguza na kuipunja mizani kama ile ili kumdhulumu yule mwenye kununua. Inapodhihiri wakati huo, basi natija yake ni mbaya vile vile. Ikhwatal iman, Mtume anasema illa ukhidhu bisinina, hilo litawapelekea wapate tabu, jangwa la njaa, ukamwe, hakuna mvua, shida ya vyakula, wa shiddatul mu'na, watu wanakuwa wanakufa na njaa, na vile vile athari hii inakwenda mpaka kwa wanyama. Vile vile wajauri sultan, natija nyingine ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia kupata mtawala, kiongozi ambaye ni mjeuri, kiongozi ambaye ni dhalim, anadhulumu haki zao. Kwa makosa gani? Ya kupunja mizani na vipimo. Wewe unapokwenda kununua unafanya mbinu kumwambia mwenye kununua nizidishie, unanunua kwa rejareja. Na wewe unapokuja kuuza kwa jumla, unapokuja kwa rejareja, wewe unafinya mizani yako. Na ole wake, ole wao wale ambao wana tabia ya kupima kabla mwenye kununua kushuhudia kipimo. Tunaona ni njia ya usahali kwa wenye maduka madogo madogo, lao watakuja kupima, ni kazi kila wakati, nishapima nusu nishazifungia, nishapima robo nishazifungia. Ole wao katika mizani kama ile, iwe kipimo hakikutimia. Na bei ya kihalali ni itifaki baina ya wawili wenye kununua. Hata kama umefungia mapema kwa maslahi iwe sahali na wepesi kuwauzia wateja wako, basi kile ulichokifunga katika mfuko wakati ule anapohudhuria mteja kiweke katika mizani, ashuhudie ni nusu kweli, ni kilo kweli, ili isimame uadilifu katika mizani. Kwa hiyo Mtume anasema inapofeli mizani na wenye kuuza kwa njia hiyo wametusababishia tabu katika ardhi. Njaa itakuja, mvua haitateremka, na kutatoka mtawala ambaye ni dhalim, anachukua hukuki za watu. Walam yamna'u zakata amwalihim, Jambo la tatu, kwa wale ambao wenye uwezo wa kimali, zaka imewalazimu wakawa wao wanaizuia zaka kama ile, hawatoi lillahi subhanahu wa ta'ala, natija yake ni mbaya vile vile. Illa muni'u alqatara minas samaa, Mwenyezi Mungu anatunyima rahma na neema ya mvua, haiteremki katika ardhi, inakuwa ni ukame. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwasikitikia wasiokuwa na hatia, wasiokuwa na akili, wanyama, akasema Mtume, walaula albahaim, lau si wanyama kuwepo kati yetu sisi, lam yumtaru, hawangeonja hata tone moja la mvua. Kwa hivyo inapofeli mazingira yetu kwa kuzuia zaka, mvua haiteremki, lakini Mwenyezi Mungu kwa rahma zake kumsikitikia mnyama asiyo na hatia, ndio mvua inateremka kwa ajili ya mnyama apate chakula chake katika ardhi. Lakini lau kwa wanyama hakuna, basi tungeumia, ikhwatal iman. Kwa makosa gani ya ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu amewapatia neema ya mali, uwezo wa zaka, fedha, makulima wana magunia ya kutosha, kiwango cha zaka pia hawakitoi, wana wanyama wa kutosha, ng'ombe, mbuzi, wanatakiwa watoe zaka. Tusifahamu zaka ni mwenye kumiliki pesa peke yake. Pesa vile vile biashara, ikiwa na urudhu tijara, unauza manguo, unauza biashara zingine, pesa zile zinapigiwa hisabu. Una wanyama wamefika kiwango fulani, unatakiwa utoe zaka. Una makulima ushafungia katika makapu magunia kiasi fulani, una zaka unatakiwa utoe. Unapozuia umesababisha haya, kisha tunasema balaa imezidi, vyakula vimepanda, njaa imezidi, lakini haturudi kujua yale aloshiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika karni ya kwanza, wakati sasa hivi kushapita karni 14, 1446, tushamaliza karni 14 na miaka. Mtume ameongea katika karni ya kwanza kwamba hayo yanapopatikana basi natija yake ni madhara, sababu za kuletwa magonjwa na kudhihiri mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile jambo lingine ambalo ni jambo la nne, walam yanqudhu ahda Allahi, na ikiwa wanadamu wataivunja ile ahadi waliochukua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ahadi walioelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa wao wameivunja ahadi kama ile, basi natija yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa sallata Allahu alaihim aduwahum, Mwenyezi Mungu anawasalitia adui min ghairihim, mwingineo ambao si katika wao. Adui kama ule aje kufanya nini? Ikhwatal iman, fa aqadhu ba'dha ma kana fi aidihim, awapokonye na kuwapora yale mali yaliyoko katika mikono kwao. Kwa utapata natija hiyo imekuja na kule kuharibu na kuitengua ahadi tulioichukua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ahadi gani tulioichukua, ikhwatal iman? Tutakuja kueleza kwa tafsili katika maneno yetu. Hatukuletwa kwa lingine isipokuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu alipowauliza wanadamu walipotoka katika mgongo wa baba yetu Adam, migongo ya baba yao, Mwenyezi Mungu aliwauliza vizazi kama vile, alastu bi rabbikum? Walijibu nini? Qalu bala, tukubali ya Rabbi, wewe ndiye Mola wetu, ndiye Mola mlezi, unastahiki kuabudiwa. Mwenyezi Mungu asema, msije siku ya kiyama mkadai mkasema tumeghafilika na ile ahadi tulioichukua kuwa wewe ndio Mola wetu unastahiki kuabudiwa. Au msije mkadai wazee wetu ndio walitufundisha ushirikina na sisi tukafuata nyayo zao, kwa hivyo usituadhibu kwa kosa la wazee wetu. Msije mkadai hivyo. Kwa ahadi tuliichukua kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni Mola wetu mlezi, yeye ndio anastahiki kuabudiwa. La mwisho, ikhwatal iman, jambo la tano ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha, wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah, na viongozi, makadhi au alimi yoyote, mwanachuoni yoyote anapohukumu, anapotoa fatwa Kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa hatumii kitabullah, wayatakhayyaru fima anzala Allah, akawa ni mwenye kuchukua kile anachotaka, kile ambacho hakitaki kinampinga na matlaba yake anakiacha, au analeta shubhati katika dalili, basi illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, Mwenyezi Mungu anatia uovu baina yao kwa wao. Kwa utapata ni ile hadithi ya Mtume, khamsun bi khamsin, matano kwa matano. Matano haya yakipatikana, natija mbaya na maradhi na mitihani katika haya mambo matano. Tukilizungumzia la kwanza, ikhwatal imani, bitafsil, na huenda tukasimamia katika hii nukta ya kwanza peke yake baada ya kufahamu haya matano kwa jumla. Lakini leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutajaribu kulieleza hili la kwanza kwa tafsil, na ikiwa muda utaturuhusu tutazungumza na jambo la pili na mengine insha Allah tutakamilisha katika khutba zetu zingine. Jambo la kwanza, ikhwatal iman, ambalo ameshiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihimul awja'u wat-ta'un allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Inapodhihiri fawahish, alfawahish, maovu, machafu ni yapi? Je, ni kuua? La. Je, ni kupora mali? La. Yametajwa katika sehemu nyingine ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alfawahish, tuangalie mujibu wa Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni yapi Mwenyezi Mungu aliyoita kwa jina ni fawahish, na hayo yamedhihiri, kisha hata yu'linu biha, tunatangaza wazi wazi peupe hadharani, basi natija ni taun, natija ni maradhi hatari kama ukimwi, maradhi ambayo hayakupatikana kwa umma waliopita. Na ikiwa tushaiona pia ukimwi ni mazoea na dawa za kuzuilia zipo, na mengine pia yaja maradhi ya hatari ambayo hayakupatikana kwa umma waliopita. Dhuhuru alfawahish, alfawahishu kathira, machafu na maovu ni mengi, ikhwata aliman. Na Mtume aliposhiria hata yu'linu biha, ndo haya ambayo tunayapata leo. Tunatangaza sisi kwa sisi, ima kwa mitandao au tunatangaza katika mabaraza yetu. Jana limepatikana jambo fulani, limeonekana, watu wameshuhudia, limefanyikana hadharani, na hayo si mageni, yanaonekana katika majumba ambayo yameandaliwa na wenye kufanya biashara hivyo wako barabarani, wanajitangaza kwa biashara ya hiyo fawahish ambazo Mtume ameshiria katika hadithi. Moja katika fawahish, tuje katika Suratul Isra, ni zina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Zina Allah ameita jina fahisha, hakuipa jina ya munkar. Ni katika mambo ya kimakosa yafaa yatibiwe, mtu ajirekebishe. Amelita kwa jina fawahish, akituambia msikaribie zina, innahu kana fahisha, ni kitendo kichafu kibaya, wasaa sabila. Na hiyo ni njia mbaya kabisa, mwenye kwenda njia hiyo amekosea kupita kiasi. Azina fahisha, zina ni katika uovu. Sasa tuje katika hadithi ya Mtume, hata yu'linu biha, mpaka waitangaze ifahamike, basi maradhi yanakuja. Zina kwa hiyo tunaifahamu sisi, imetimia ilani yake ama haijatimia? Ikhwatal iman, katika mitandao, katika mitaa yetu, na mwingine ajifakhirie mwenyewe, jana nimefanya hili na lile, na Mwenyezi Mungu amemstiri alipojifungia katika rumu yake na kutazama madirisha huku na huku, asije kuonekana na mwanadamu mwenzake. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah.
Wanaogopa wenzao wanadamu, wanaangalia kulia kushoto, nimesalimika, anafunga milango yake, anafanya kitendo kichafu cha zina. Baada ya kutenda kitendo hiki kichafu cha zina, atoke, Mwenyezi Mungu amemstiri, atangaze barazani, yule nilikuwa namkimbilia nimempata jana, nimemwahi. Hatta yu'linu biha, Mtume anasema inatangazwa. Mbali na waliofanya biashara hiyo kurekodi katika clip mbalimbali, wanadamu watazame na kuangalia. Basi Mtume alizungumza kitambo, ikhwatal iman, kila aliyosheria aliyoyasema tunayaona na tutazidi kuyaona. Kwa hivyo tusibabaike tunapoona mitihani na maradhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonja. Hiko ni kichapo Mwenyezi Mungu anawachapa wanadamu kwa makosa ambayo wanadhihirisha. Mwenyezi Mungu amekustiri, angeweza kuipasua rumu kama ile ukaonekana uchi, akakustiri na baada urudi utubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe unaenda kuitoa siri kama ile. Tazama ikhwatal iman, maovu kama haya ya zina yalivyokithiri katika ardhi. Vile vile ndugu zetu waliojiita majina mazuri ya Kiislamu wakajibandika mpaka majina ya mashekhe na maustadhi, kuharibia majina wanavyoni wanaosimama katika haki na kulingania watu, wakasimama biismi sheikh, kwa jina la ustadhi, afanye chafu, adhihirishe chafu lile, ajirikodi, kisha uchafu kama ule uenee katika mitandao. Ikhwatal imani, tuko wapi na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. La pili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja ni fahisha, ni tendo la liwat, tendo baya chafu kupita kiasi lililoanzishwa na kaumu Lut, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawadhibu kwa kitendo kichafu kama kile. Sasa umma wa mwisho, ummati Muhammad, wanatahadharishwa na kitendo kama hiki cha fawahish, kwa sababu alliwatu fahisha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiita kwa jina ya fahisha katika Suratul A'raf, katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza Nabii Allah Lut alivyokuwa akiongea na watu wake, walutan idh qala liqaumihi ataatuna alfahishata ma sabaqakum biha, nyinyi munaleta kitendo kichafu, kitendo ambacho hakikupatikana kabisa huko nyuma. Sisi tunasema kwamba kilipatikana wakati wa kaumu Lut, sio? Lut watu wake ndio wa kwanza, almubtadiuna, ndio wanaanzisha kitendo hiki kichafu. Wakaacha mashamba mazuri ya wanawake, wakaenda katika mashamba ya choo. Na katika umma huu wa mwisho wamekwenda katika mashamba hayo hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika aya hii ya 80 Suratul A'raf, walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Kisha akasema innakum la ta'tuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia matamanio yetu tuyapeleke wapi? Kwa wanawake wa halali. Lakini nyinyi munawaendea kinyume na kuwaingilia wanaume wenzenu. Alliwatu fahisha, alliwatu fahisha. Na Mtume ashasema hatta yu'linu biha. Unapodhihiri, sikuwa imedhihiri pangine imejificha, la, imedhihiri na kutangazwa. Hatta yu'linu biha, yatangazwa ikhwatal iman. Sawa katika hawadith zilizopita, katika mawiki iliyopita imekuwa ni ilani ya liwat na kusambazwa katika mitandao, uovu na uchafu katika miji yetu, miji ya Kiislamu, Waislamu wenye idadi kubwa, hishma ya Uislamu. Ikhwatal iman, tusitarajie mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ila tutarajie haya aloshiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa fasha fihi muta'un, ni maradhi ya taun yatoke kwa wingi, wal auja'u, na maradhi mengine hatari ambayo hayakupatikana kwa umma uliopita. Kwa hivyo liwat ni kitendo kichafu, na hadithi inasema lam tadhhar alfahisha, mmoja katika fahisha ni zina, ya pili ni liwat, ikhwata aliman. Na hapa tusichukue hadithi ni ataatuna rijala, kwamba tunawaingilia wanaume. La, hata kwa mkeo wa halali unapoleta kitendo cha liwat, unapokwenda katika mashamba ambayo hayakuruhusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aya Mwenyezi Mungu fatu harthakum anna shi'tum, ukasema harthakum ni mkeo, ni shamba lako, unaingia unavyotaka, kwa juu, kwa mlango, kwa madirishani, kwa kuruka ukuta. La, ilipoletwa harthi kuwa ni shamba, rudi katika neno shamba, twatarajia nini? Kutia mbegu na kulimia na kupata mimea, kuweka mbolea mzuri tupate vyakula, ndio kusudio la shamba. Ama shamba liwe kavu yatbe, halina mimea yoyote, si shamba ile. Paka kutaja shamba, katika hilo shamba la kulima ndio uende kwa namna unavyotaka. Badilisha kila sampuli yako ya kuingia katika shamba la halali. Lakini shamba la haramu, hata ukatia mbegu aina gani na ukafukiza na madawa ya mbegu kama zile, hakupatikani vyakula, hutozaa. Na hilo ni shamba gani, ikhwatalima? Kwa usiseme aya Lut na Wakenya watu wake kuambia innakum la ta'atuna rijala shahwatan min duni nisa, kwamba shahwa ni kuzipeleka kwa wanaume, ina maana kulala nao kwa liwat, na tukawacha wanawake, ukasema kumbe kwa wanawake ndio haruhusiwa. La, kwa wanawake vile vile hairuhusiwi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Vile vile kitendo kama hiki ni kichafu. Allah akakitaja tena katika suratu Namli, walutan idh qala liqaumihi ataatuna alfahishata wa antum tubsirun, munaleta kitendo hiki kichafu na nyinyi munatazama, munajua kwa jambo hili ni chafu, ni baya, munatazama. Sasa tazama, ndio hii hadithi ya Mtume, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha. Na hapa tunapata Lut anawaambia wa antum tubsirun, muna akili, munaona, munatazama. Kwa hivyo linapotangazwa maovu kama haya machafu, ikhwatal iman, basi hatutarajii mazuri isipokuwa ni mabaya. Vijana wetu, ni wakati mgumu katika masomo yenu mnaosoma. Ni wakati wa silibasi ambazo tunaambiwa lazima mzazi amsaidie mtoto wake kutumia mitandao, na katika mitandao kuna shabaka, zile nyavu za kuwashika samaki wakubwa wakubwa na wadogo wadogo, na nyinyi ni visamaki munakulia. Inadhihiri katika macho yenu kutazama leo jioni, wakati wa masomo yenu kutazama vitu kama hivi, kwa sababu abwabu shari, shetani anafungua mmoja tu, na mmoja akifungua hafungui tena milango miwili. Anafungua mmoja ule wabao. La yaftahu laka baban ala masraihi, hakufungulii milango miwili kama tunavyoona hapa kwa bao. Shetani hufungua mmoja mmoja akaufunga, kisha wewe ndio utafungua. Ikiwa hapa nimeona ni mazuri, je, kulipofungwa huku kwingine? Ndipo pale sasa kufuli sasa zote zafunguliwa, unaingia katika shabaka hii, mitandao hii, na yale masomo uliambiwa leo ufanye research, utazame kwanza, unakaribishwa, unaambiwa haitalak, hebu tazama hili zuri mwanzo kabla hilo lako lotumwa na mwalimu. Wazazi tujitahidi, tunapowapatia hata hizi simu kwa masomo yao, basi hakuna budi lazima tuwe karibu na wao. Wanahimizwa kutazama, wanavutiwa kutazama hizi fawahish, ndipo pale tunaona watoto wetu wanabalighi kabla wakati wao. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أيها الناس أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله لقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, hili ni jambo la kwanza ambalo Mtume ameshiria katika hadithi, inapodhihiri uchafu na uovu mpaka ikafikia wakati wa kutangazwa uchafu kama ule, basi natija yake ni mbaya, ni kudhihiri maradhi hatari kama ya taun, kudhihiri maradhi ya hatari kama AIDS, ukimwi na maradhi mengine ya hatari ambayo hayakupatikana kwa umma au watu waliopita. Jambo la pili, ikhwatal iman, inqasul mikyali wal mizan, kupunguzwa na kupunjwa vipimo na mizani. Na hii ni ghish na khidaa lilmushtari. Twatumia ghushi kumdanganya ule mwenye kununua. Katika kila kilo, ikiwa umeifungia kumbe ni kilo kasrobo, umetenga robo mzima. Na mfuko wa pili ikiwa umetenga tena vile vile robo, hiyo ni nusu, watengeza. Lengo lako ni kukuza biashara yako upate manufaa makubwa ya kifedha, lakini ni dhulma kubwa sana na khadaa, na Mwenyezi Mungu haibariki ile biashara yako kwa vipimo kama vile. Na wengine wa zamani hata zile mizani walikuwa kifunga kamba na uzi wa kutumia mawe au chuma nyingine mzito ambayo itasaidia kuvuta mizani ianguke kwa haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikanya katika Qur'an, na kulikanya amelikanya mara mbili kama tutakavyosoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mutaffifin. Allah anasema wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun. Hawa ni watu wa kwanza. Adhabu kali ni ya wale ambao wanaopunja wenzao katika biashara na katika kuuziana. Yabkhasuna fi amwali nnas, wao wanaponunua, idha iktalu ala nnasi, wanaponunua kwa wenzao katika wholesale, maduka makubwa makubwa, biashara ya jumla, wanaponunua kule wanaomba ziada, yastawfuna, bado bwana hajanguka, zidisha kidogo, zinu arji, pima na uongeze. Kule tu hadithi zote na kupimia kilo, kisha kwamba na hizi mbili ni hadia zangu. Kule umehimiza. Hayarudi aya pili, wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wao sasa wanaporudi katika maduka yao, katika masoko yao, wanapowapimia wenzao, yukhsirun, wao wanapunguza. Adhabu kali ya hawa wawili. Yeye alipoenda kule mwanzo amemkhadaa mwenye kuuza kwa jumla, akatumia werevu apate cha ziada, kisha na kule anapunguza. Na mfano wa vyakula ni mfano wa kila jambo ambalo kina mizania cha kupimika au mizania ya kuhesabika. Hata kama ni kadi, bwana ni darzeni nimefunga 12 kwa pesa fulani, umehakikisha ni 12? Naam, 12. Ukifika nyumbani ni 10, mbili zintolewa. Inaingia vile vile katika mizania hii ya wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun. Kwa hivyo Mtume anasema katika jambo hili la pili, wakati inapofika mizani kupunguzwa kwa njia ambayo tumeeleza, basi madhara yanayopatikana ikhwatal iman, illa ukhidhu bisinina aljad walqahat, bala njaa, mvua haitoteremka, ukamwe, ardhi itakauka, hatupati kheri zozote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na bei kupanda juu zaidi, na chakula kuwa kichache. Wajauri sultan, na sultan ama mtawala ambaye ni dhalim, ambaye anachukua hukuku za watu. Mwenyezi Mungu anatuletea mitihani kama hiyo kwa kosa la wenye kupima mizani. Tutanabah na hili jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikemea katika Qur'ani na kutaja adhabu kali ambao wataipata watu kama hawa, na Mtume kutahadharisha dhara lake ni kubwa zaidi kusababisha ukamwe katika ardhi.
Jambo la tatu kwa leo, ikhwatal imani, tukimalizia khutba yetu ni imna'u zakat, kuzuia zaka. Mwenyezi Mungu amekupatia uwezo na wewe ukawa unazuia zile huquq unazotakiwa kupeleka kwa maskini na fuqara, na tija yake illa muni'u alqatara min as-samaa walaula albahaimu lam yumtaru, lau si wanyama Mwenyezi Mungu kuwasikitikia, basi hatungepata tone la mvua, ardhi haingetoa mimea. Tazama sababu ya Mwenyezi Mungu kuleta mvua, sababu ni kupatikana mnyama katika yetu sisi, lakini lau si wanyama hatungepata chochote. Ikhwatal iman, aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Furqan, laula albahaim lam yumtaru, Allah anasema wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran baina yaday rahmati, Mwenyezi Mungu ndio anautuma upepo, ishara kwamba baada ya upepo kuna rahma inayokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mbele yake kuna rahma inayokuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rahma ipi? Akaitaja Mwenyezi Mungu katika aya, wa anzalna minas samai ma'an tahura. Baada upepo kama ule kupita, ina maana ishara ya kusi imeingia, inaanza mvua, inateremka maji tohara kutoka mbinguni. Lengo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja, anasema linuhyiya bihi baldatan maita, ili ule mji ardhi iliyokufa tuuhuyi, pate kutoa mimea na vyakula. Wanusqiyahu, kuinyosheleza kwa mvua, nyasi zitoke, maua yatoke, mimea yote. Lakini tazama, ili kwa lengo gani? Mimma khalaqna an'ama, baadaye wa anasiya kathira. Kwanza wanyama, ili tuwape wanyama vyakula, tuwanyosheleze wanyama, kisha na watu wengi. Laula albahaim lam yumtaru, lau si wanyama kupatikana miongoni mwetu. Huyu mbuzi unamdharau, huyu ng'ombe unayemdharau, punda, farasi, ngamia, wanyama wa porini wanaokula nyasi. Make wale wengine pia watakawanzao mwanzo wa kule ndio wanone, kisha waanze kuwanyafura. Wao hawali nyasi, kila mmoja amtegea mwenzake. Walaula albahaim, na wao pia wanaambiwa lau si wanyama hao wanaotumia ardhi ya kula nyasi na kinachotoka katika ardhi, basi hamungeonja tone la maji. Kwa watu gani walioleta dhambi hilo? Wale ambao wana uwezo wa mali na hawako tayari kutoa zaka. Ushahidi wa aya ya pili kwa wanyama ndio rahma ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia, awalam yarau anna nasuqul maa ila al-ardi al-jurus, hamuoni kwamba tunapeleka maji kwa ardhi iliyokavu iliyokauka. Fanukhriju bihi zar'a thumma sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habban wa inaban. Mvua kama unaosoma Grikato unavyotufundisha, iteremke, ardhi itengezwe vizuri, ardhi ipasuke kwa mvua kama ile, itoe vyakula. Kisha Allah kasema taakulu minhu an'amuhum, kwanza wakule wanyama, ndio wanakula mapema kabla wewe. Nyasi kwa mvua ya siku ya kwanza tu, siku ya pili nyasi zinatoka, ama kweli? Wanaanza kula wao kwanza kabla wewe utie mbegu uanze kulimia mahindi yatoke. Wanyama kwanza. Mtume hakukosea, sadaqa Rasulullah, laula albahaim, lau si wanyama, lam yumtaru, hawangeonja hata tone moja la mvua. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa anfusuhum, namba pili, baada ya wanyama na wao wenyewe wanadamu, afala yubsirun, hamuoni jamaa na kutia akili neema hizi za Mwenyezi Mungu? Kwa turudi nyuma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye uwezo wa zaka watoe, wasifungie, na wenye tabia hii ya kufanya vitendo vichafu watubie, warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kuhifadhika na mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie mitihani sahali, si mitihani iliyosababishwa na machafu kama haya na makosa kama haya. Ikhwatal iman, al-khaslatu rabi'a, na khasla ya mwisho, Ikiwa tutapata wakati mwingine insha Allah tutakuja kuzieleza kwa tafsiri ni jambo gani la tano ambalo tumetafsiri katika hadithi mwanzo wa khutba, na jambo la nne, ili tufahamu kwa tafsiri vipi tunaivunja ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi viongozi wetu wameacha kuhukumu kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akawa wanachagua zile wanazotaka katika aya au katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiona kuna mmoja inampinga kwa mambo yake anaiacha, anachukua zile ambazo anaona zinasilihi na maisha yake. Wa'lamu ikhwatal iman anna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bis-salati ala rasulih faqala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم ثبتهم وانصرهم عن القوم الكافرين، واختم لنا بخاتمة السعادة والمسلمين أجمعين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واستغفروه يغفر لكم وأقيموا الصلاة.